Habari za wakati kama huu, ndugu mtazamaji wa Kilimo Biashara, na leo tunakutana tena katika kilimo bora cha kahawa. Kahawa ni mojawapo ya mazao makuu ya biashara yanayosafirishwa nchi za nje, ikichangia kiasi cha 5% ya mapato ya jumla bidhaa zinazosafirishwa nje na kuchangia kiasi cha 24% ya mapato ya nchi yanayotokana na kilimo, na inazalisha mapato ya wastani wa dola za Marekani milioni 100 kwa mwaka zaidi ya miaka 30 iliyopita. Tasnia hii hutoa mapato ya moja kwa moja kwa zaidi ya kaya za wakulima 400,000, hivyo kusaidia utafutaji wa riziki wa watu wanaokadiriwa kuwa milioni 2.4. Kilimo kinahitaji nidhamu ya hali ya juu, uvumilivu ndio unaoweza kuona mafanikio yake, hasa kilimo cha zao la kahawa. Bei ya kahawa haiteteleki sana kwenye soko la dunia, hata kwenye kipindi cha mdororo wa uchumi. Muda umefika kwa vijana kwa ujumla kujihusisha na kilimo cha kahawa na kuondoa dhana potofu kuwa kilimo ni kazi ya wazee na watu wa vijijini. Pia vijana wanaweza kujiunga kwenye vikundi ili iwe rahisi kwa serikali na wadau wengine kuwaunga mkono kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo, kwa sababu kuna fursa nyingi. Kahawa ni zao la kudumu ambalo likitunzwa vizuri linaweza kukaa shambani zaidi ya miaka 50 ili kuendelea kuvunwa. Asili yake ni kwenye misitu ya Ethiopia. Kahawa iliingizwa Afrika Mashariki kwenye karne ya 19 na wamisionari. Kuna aina kuu mbili za kahawa zinazolimwa hapa Tanzania, nazo ni Arabika na Robusta. Gharama ya kulima ekari moja ya kahawa ni shilingi 1,500,000 tu. Bei hii inaweza kubadilika kutoka eneo moja hadi jingine. Kahawa aina ya Arabika hulimwa zaidi kwenye nyanda za juu kaskazini, yaani Kilimanjaro, Arusha na nyanda za juu kusini, yaani Ruvuma na Mbeya. Mikoa mingine inayolima kahawa kidogo ya Arabika ni pamoja na Iringa, Kigoma, Morogoro na Rukwa. Uchumi wa wakulima wa kahawa aina ya Arabika wa kanda ya kusini unatarajiwa kupanda mara mbili zaidi katika msimu wa kilimo mwaka 2016 2017 ikiwa wakulima watazingatia kanuni bora za kilimo cha kisasa. Kahawa aina ya Robusta hulimwa zaidi mkoa wa Kagera, yaani Bukoba. Kahawa huhitaji mvua kiasi cha milimita 1900 kwa mwaka. Hata hivyo, mazao huongezeka mvua zinapokuwa kati ya milimita 1500 mpaka milimita 2300 kwa mwaka. Kahawa huhitaji kiasi cha nyuzi joto kati ya 15 hadi 25 tu sentigredi. Mbegu za kahawa zipandwe mapema ili wakati wa kuhamisha shamba zikutane na msimu wa mvua. Nafasi kati ya mche na mche ni sentimita 15 kwa sentimita 15. Miche hukaa kitaluni kwa muda wa miezi 10 mpaka 12. Wakati huo huwa na wastani wa sentimita 20 mpaka sentimita 30. Mkakati wa maendeleo wa tasnia ya kahawa Tanzania 2011 mpaka 2021 ni matokeo ya jitihada shirikishi za wadau wa tasnia ya kahawa. Mkakati huu unakuja kama mwendelezo wa maendeleo kadhaa ya hivi karibuni katika tasnia ya kahawa katika kipindi cha miaka michache iliyopita. Mpango wa maendeleo ya kahawa unalenga kwenye dhamira ya jinsi ya kuongeza uzalishaji kutoka wastani uliopo wa tani 80,000 kufikia mwaka 2016 na kufikia tani 100,000 kufikia mwaka 2021. Kilimo ni ajira ya uhakika sana, hasa kwa vijana. Dhamira yetu ni kubadili mtazamo wa vijana kuhusu kilimo, kwa sababu vijana wengi wanaona kilimo kama ni ajira isiyo na tija. Sasa vijana wanaweza kujiunga kwenye vikundi ili kurahisisha kwa serikali na wadau wengine kuwaunga mkono kwenye miradi mbalimbali ya kimaendeleo.
Mtazamaji, unaendelea kutazama kipindi bora kabisa cha Kilimo Biashara. Hebu sasa tusafiri mpaka kijiji cha Igamba wilayani Mbozi mkoani Songwe ili tukutane na mkulima wa kahawa ndugu Hezron Lyanda akielezea mambo muhimu kuhusu kilimo cha kahawa.
Mimi naitwa Hezron Lyanda, ni mkulima wa zao la kahawa. Zao la kahawa maandalizi yake, kama unataka kuanzisha shamba, kwanza unatafuta eneo, unasafisha, unaanza kuchimba mashimo kwa mstari. Unapochimba mashimo kwa mstari, kuna wengine huwa wanapenda labda anaweka futi 9 kwa futi 5. Wengine wanaweka futi 8 kwa futi 5. Kwa hiyo unapoanzisha kuchimba shamba, kama ni ekari moja, ukiweka futi 8 inachukua miche kama 700, 780, 750. Ukishaandaa hapo, unaandaa samadi. Ukishaandaa samadi, unaanza kuchimba mashimo. Ukichimba mashimo, shimo moja linakuwa na upana wa futi 2 kwa futi 2 kwenda chini. Kwa hiyo ukishaandaa samadi, unachukua udongo unachanganya kabla ya mvua haijaanza kunyesha. Unachanganya udongo na samadi kwa pale chini. Ukishachanganya, unasubiri mvua zikianza kunyesha. Kwa hiyo wengine huwa wanatumia, kwa mfano, huwa wengine wanatumia zile wanatumia kahawa ambazo zimepandikizwa kwenye chubu. Wengine huwa tunapata takli, tuna takli mbimba pale. Ukishachukua zile chubu, unachana chubu, unaweka mmea wako wa kahawa. Kwa hiyo huo mmea unachukua muda, utakuwa unatifulia, unaweka na mbolea. Kwanza unapandia samadi, alafu unapandia na mbolea inayoitwa dapu. Ukishapandia dapu, hapo mmea unakwenda vizuri. Kwa hiyo huo mmea utakuwa unakimbia tu, unakwenda tu. Kwa hiyo baada ya miaka miwili, kwa mfano kama mimi shamba la kwangu niliyopanda miaka miwili, mwaka wa pili nikaanza kuvuna. Na wengine kama hujahudumia vizuri, unaweza kuanza baada ya miaka 3. Baada ya hapo ukianza kuvuna ni moja kwa moja unazidi kuweka kila msimu. Huwa tunaweka mbolea mara 3 mpaka mara 4. Kwa kweli ukitaka kuangalia zao la kahawa, kwanza ni mti ambao unadumu zaidi hata miaka 100 na kuendelea. Unaweza ukawa unakata, unachipua, unaendelea. Kwa mfano kuna shamba moja ambalo liko kule juu kwangu, lilikuwa la baba yangu, lakini bado hilo shamba bado ni mimi naliendeleza. Mimi hapa mashambani kwangu, kwanza nina ekari ziko ekari 21 ambazo zimebeba miti 16,000. Hapa nalima aina ya Arabika. Kuna Arabika ambayo nimeipanda ni aina ya Arabika ya kienyeji, yani tuseme mbolea kahawa yenyewe ni ya zamani ambayo tulikuwa tumeizoea toka huko nyuma kwa hapa. Lakini pana aina mbili, kuna mbegu hiyo hiyo Arabika, kuna nyingine ambayo inawahi sana kuiva. Inaweza ikachanua kwa pamoja, lakini yenyewe inaweza kutangulia kuiva. Kwa hiyo nina aina mbili hapa. Nimelima mimi kwa uzoefu wangu, nimelima zaidi ya miaka 30 na kitu mpaka sasa. Shamba langu mimi lina ukubwa wa ekari 21 ambalo limebeba miti 16,000. Na hili shamba huwa napata gunia 100 na kuendelea. Kwa mfano kama mwaka huu kulingana na hali ya hewa ilivyobadilika ilikuwa sio nzuri, nimepata gunia kama 80. Na mashamba mengine hayakuzaa kabisa.
Kilimo cha kahawa kinaendelea kufanya vizuri hapa nchini Tanzania, ila kuna changamoto zinazowakuta wakulima kama Bwana Hezron Lyanda anavyoelezea.
Kwa kweli changamoto ni nyingi sana. Kwanza magonjwa. Magonjwa, yani zao hili lina magonjwa kwa saizi, alafu na tabia ya nchi ilivyobadilika. Tabia ya nchi imebadilika, Imekuwa tofauti na jinsi ya zamani. Mvua zikinyesha mwezi wa 8 mwishoni au mwezi wa 9 mwanzoni, kwa kweli pato tunapata sana. Sasa badiliko la tabia nchi, sasa hivi mvua zinanyesha, utakuta inanyesha mwezi wa 11, mwezi wa 12. Kwa hiyo maua yanakuwa yameshanyauka. Changamoto nyingine kulingana na bei ya kahawa ikiyumba, kwa kweli kwetu inatupa athari. Kwa mfano kama mwaka jana tumeuza bei mbaya ambayo hailingani kabisa na uzalishaji wa zao la kahawa.
Cha msingi ni kwamba kwanza mimi nashukuru kufika na kuangalia nini tunachokifanya. Na fikiri changamoto kubwa ambazo labda tunakutana nazo kwenye uzalishaji hasa wa zao la kahawa kiujumla ni kuanzia pale shambani. Kwa nini nasema kuanzia pale shambani? Kuanzia pale shambani unakuta unahangaika peke yako na serikali haipo. Ila ukifika labda kwenye hatua ya soko ndo serikali utaiona. Kwa nini nasema unahangaika peke yako? Kwa mfano pembejeo unajitafutia mwenyewe, madawa unajitafutia mwenyewe, hata pia ruzuku haipo kwa mkulima. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajihangaikia yeye mwenyewe. Lakini serikali utaikuta pale utakapoingia sokoni ndio itaanza kuwa na sauti kubwa kwenye mazao yako hasa kahawa kuliko wewe mzalishaji wa kahawa yenyewe. Muda mwingi mnaweza mkawa mnatumia dawa labda kwenye makahawa, labda kwenye mahindi, kumbe zile dawa ni feki, zilishaisha muda au ni za kiuni tu za mitaani. Ndio changamoto ambazo tunakumbana nazo. Kwa mfano kama sasa hivi kahawa imepambana na magonjwa mengi sana ambayo watu wamejitahidi kutibu, mengine yamefika hatua hayatibiki. Kwa mfano kuna SBD, kuna kutu, nini. Ndio changamoto kubwa ambazo sisi kama wakulima tunakumbana nazo kwa zao hili hasa la kahawa. Pia serikali ingekuwa na mfumo, labda tuchukulie kama wenzetu wa Kenya. Wakenya wana ruzuku kubwa kwenye kilimo, yani serikali ilishawaunganisha, yani mkulima na serikali wako karibu, manake walishasajiliwa, wanatambulika kisheria, ambao hata ukienda sehemu nyingine ukajitambulisha kwamba we ni mkulima na kweli unaonekana mkulima, una kitambulisho cha kuonekana ni mkulima wa kahawa. Lakini sisi hiyo kitu haipo, hatujasajiliwa. Kwa hiyo huwezi ukaenda kupata labda msaada sehemu nyingine kwa sababu hutambuliki kisheria kwamba we ni mkulima labda wa kahawa. Pia serikali kwa mfano kama wenzetu wa Kenya, wao wameshafika hatua zile ruzuku sasa, ndio maana uzalishaji wametuzidi asilimia kubwa sana kati ya sisi labda wakulima hasa tuseme labda wa kwetu kama Mbozi, na ukamlinganisha na mkulima labda wa Kenya au Burundi, utakuta ni tofauti kubwa ya uzalishaji, hata maisha yenyewe ya mtu mwenyewe. Nafikiri ni kwamba serikali ingefika hatua ikaweka ruzuku kwenye zao la kahawa na ikamtambua huyu mkulima na akafika hatua akasajiliwa, akatambulika kimataifa kwamba huyu ni watu. Unapokwenda nje, labda ukaenda Burundi ukasema mimi ni mkulima kutoka Tanzania, manake kuna kitu ambacho wao watakiangalia cha kitaalamu kwamba wewe ni mkulima. Nafikiri tungefika hiyo hatua, hii hali sasa labda tungetoka hapa tulipokwenda hatua nyingine.
Kuongeza ubora wa kahawa kabla haujauza ni kitu muhimu sana. Tumsikilize ndugu James Shidawi akielezea umuhimu na hatua mbalimbali za kuongeza thamani.
Ni kuboresha na kumpatia mkulima walao kipato cha juu kidogo, ajione angalau maisha yake yanaoboreka kuwa mazuri. Kahawa iwe na thamani, tusiwe tunafanya kazi isiyoeleweka, ileweke na kimataifa kwa ujumla, watuelewe kuwa Tanzania ni moja nchi inayozalisha kahawa kwa kiwango hiki. Kahawa ikitoka shambani kuletwa CPU hapa kwenye uboreshaji wa kahawa ya mkulima, kahawa hutumbukizwa kwenye mashine na mashine husaga, na ikiwa inatenga daraja sehemu kuu mbili. Daraja la kwanza linakuwa peke yake ambayo ni premium coffee. Hatua ya pili inakuwa ni daraja la pili, inachanganyika kwenye daraja la pili, kisha hiyo nayo inakuwa sehemu yake kwenye grade, kwa kumwezesha mkulima katika kipato hicho cha kutenganisha daraja na thamani ya kahawa. Hatua Nyingine ya pili inayotolewa hapo inaenda ni P2 ambayo inaenda kwenye mashine ndogo ya bush sawing machine, ile ya kupush kwenye mkono, kuimalizia katika kuitenga kwenye daraja la pili ili kumsaidia mkulima asitupe chochote, angalau adundulize kidogo kwa kipato chake kulingana na thamani ya kahawa ilivyo na mahangaiko na gharama ya kilimo kwa mkulima, ili imwezeshe walau kupata kipato kidogo wangalau kulingana na kazi ilivyo. Wakulima kwenye mambo ya agriculture ni magumu sana.
Baadhi ya vijana bado wanasita kujihusisha na shughuli za kilimo. Hebu tumsikilize tena ndugu Henzron Lyanda kuhusu ushauri anaotoa kwa vijana.
Kilimo hiki kwa kweli vijana hasa kwa upande wa vijana. Vijana kwa kweli hawalipendi hili zao au hawalimi zaidi kulingana na kusema wanaona kama linachukua muda mrefu mpaka kuja kutoa mapato. Mimi ningewashauri vijana kulingana na kusema kwa mazingira ya hapa Mbozi, ningewashauri vijana wangekita sana kwenye zao la kahawa. Maana hakuna zao ambalo linaweza likamuondolea mtu umaskini kama zao la kahawa. Umaskini kwa mfano kama kipato kwa mfano kama mtu mwenye shamba la kahawa kama hivi mimi unavyoniona hivi, siwezi nikakosa hela hata saa hizi naweza nikauza kilo moja kwa shilingi 3,500. Kwa hiyo naweza nikasomesha mtoto nikafanya nini. Kwa kweli katika mafanikio ambayo nimeyapata kama unavyoona nimejenga nyumba nzuri, maisha yangu ni mazuri, nimewahi nunua gari. Kwa hiyo kupitia zao hili hili, kwa mfano kama jamii inayonizunguka, kama yani kwa mfano kama mimi hapa hili shamba siwezi nikachuma peke yangu, ni ajira na kwa watu wengine. Wao watu wanakuja hapa wanachuma, debe moja tunalipa shilingi 1,000. Kwa hiyo watu wanafaidika kwa njia kama hiyo.
Serikali inajitahidi katika kuweka mazingira shawishi ya kufanya kilimo cha kahawa. Tumsikilize ndugu Godfrey Olotu akitoa ushauri kwa serikali kwa ujumla.
Serikali inaangalia tu kodi mazao yangu, lakini hata ninapozalishia serikali haijawahi kufika wala haijawahi kuona wala haijawahi kukutana na mimi nikawaambia hata changamoto zangu, lakini ushuru wanachukua tu, ila hawajui unatoka wapi, nazalisha wapi. Serikali ifike hatua iangalie mifumo ya biashara ya kahawa ili huyu mkulima angalau afike hatua akajitambua. Kwa mfano, kuna wakulima labda wazao kama tuchukulie labda mbao. Mbao Iringa, mtu anakata mbao zake anakwenda nazo mpaka Kenya, anakwenda, wengine wana export mpaka China wa Kinga. Lakini mimi kahawa yangu mwisho wangu ni kiwandani pale na sina sauti nayo. Hata kama bei ya soko mbaya, mimi siwezi nikawa na sauti nayo, na watauza tu.
Na sasa tumsikilize tena ndugu Godfrey Olotu akiwashauri wakulima ili kuongeza ubora katika kilimo cha kahawa.
Nafikiri wakulima ni kwamba kwanza wajitambue. Tatizo ni kwamba wakulima wengi wa Tanzania hawajajitambua na hawajatambua kilimo ni nini. Hawajatambua kilimo ni nini kama watu wengine. Tuchukulie labda mkulima wa Ethiopia. Ethiopia ni nchi ndogo, lakini ukitaka uangalie kwenye uzalishaji wa kahawa imetuzidi. Ukiangalia Burundi, Burundi ni ndogo, ukiangalia kwenye uzalishaji wa kahawa inatuzidi. Ukija hata Kenya pia. Tatizo ni kwamba wakulima wenzangu wa Tanzania hatujajitambua vizuri. Cha kwanza ni ambacho naweza nikashauri hata wakulima wenzangu ni kwamba kwanza wajitambue kwamba kilimo ni sekta kama sekta zingine, halafu kilimo ni biashara. Tukifika hiyo hatua ndipo watakapotambua sasa kutafuta haki zao. Sawa na wafanyakazi wanatafuta haki zao, madereva wanatafuta haki zao. Ndio maana ukifika wakulima, kwa sababu hatujajitambua sawa sawa, ndio maana hata haki zetu hatujui tutazikuta wapi, tutalalamika wapi, tutapeleka wapi. Cha msingi ni kwamba ambacho naweza nikasema labda kwa wakulima wenzangu, kwanza mkulima wa Tanzania ajitambue.
Na akishajitambua, pili akubali kuwa na kitu ambacho kitakuwa kinamwakilisha. Yaani akiwa na tatizo, kile chombo sasa ambacho kitakuwa na nguvu kitokane na wakulima wenyewe, cha kumtetea mkulima. Wakulima wenzangu wanaonizunguka, cha kuwashauri ni kutathimini. Tukishaingia kwenye kutathimini, tujue hii kahawa tunazalisha kwa shilingi ngapi hiyo kilo moja, na tukaona kweli ni shilingi hiyo 4,000 kama wenzetu au mimi niliyopitia hesabu nikakuta tunafika huko. Sasa tuigeukie serikali. Tukishaigeukia serikali, na kama kweli serikali inatambua kilimo kama ndo uti wa mgongo, basi iweke ruzuku kwenye zao hasa la kahawa ambalo mimi nalifahamu, ambalo ndo hilo na ni mkulima. Hapo nafikiri tunaweza tukatoka hii hatua kwenda hatua nyingine.
Kila kazi ina changamoto. Tumsikilize ndugu James Shidawi akitanabaisha changamoto anazokutana nazo kwenye shughuli yake.
Changamoto tunayokutana nayo huku ya mapambano, tunatumia vifaa duni, tunatumia sola, hatuna umeme kwa wastani. Ukiangalia mali iliyopo hapa inatakiwa muwe na vifaa vinavyoeleweka, lakini tunatumia hivyo hivyo kwa kujikongoja kongoja kulingana na hali ya umaskini uliokisiri. Sasa ndio tunatumia kama solar power ile ina betri yetu kuchajia, kufanya nini, kupasha mwanga na ulinzi. Tunatumia vifaa kama hivyo duni. Vitendea kazi, pembejeo ni ngumu sana, ziko ghali mpaka mkulima anashindwa cha kufanya, afanye nini. Na mkulima wa Tanzania ni hodari kwa kutumia jembe la mkono, kwa kujikongoja ili tujinue kidogo. Tunapokumbana na matatizo mengi, tunaomba serikali walau ingefikiria pembejeo zote za mazao yote yale yanayolimwa hapa Tanzania. Serikali iwe makini kwa kutumpunguzia kiwango gharama ya pembejeo ipunguke kabisa. Tutakuwa ni watu wa juu sana, tutakuwa taifa la ombaomba kwenye mataifa mengine. Mimi naomba serikali iendelee kutusaidia sisi wakulima, kutupa mashine endapo tunafanya kazi zinazoeleweka kimataifa, ili Tanzania ieleweke na umaskini uliokithiri sana walau upungue pungue kulingana na hatua ya uzalishaji tunaozalisha ukilinganisha na wenzetu wa Kenya walivyo na maendeleo yao katika kiwango chao cha uzalishaji wa kahawa.
Serikali inafanya jitihada kubwa kwenye maendeleo ya wakulima na wafugaji. Tusikilize ushauri anaoutoa Bwana Henzlon Lyanda kwa serikali kwa ujumla.
Serikali ningeshauri kama serikali hii, serikali ya leo hii, kwa kweli ningeshauri sana sana, ingewashauri sana vijana walime kahawa, halafu vile vile ingetuboresha hasa sisi tunaolima kahawa, ili na wengine washawishike kuja kulima kahawa. Kwa kweli yani serikali ingekuwa inaona umuhimu kwa vile ni zao la biashara na ni zao ambalo la kitaifa, tungeonelea kama sisi wakulima wa zao la kahawa na sisi tungekuwa tunapewa ruzuku. Mimi ningependa nielezee kama vijana. Vijana kwa kweli nilikuwa nasisitiza sana, kwa vile kahawa yenyewe ukishapanda unaendelea kuitunza tu, na mwaka hadi mwaka huwa inaongezeka kutoa mapato mazuri. Mwaka mvua zikinyesha vizuri unapata. Kwa hiyo unafidia yale mapengo ya huko nyuma kama umewahi ingia hasara. Alafu nilikuwa ninaomba sana kama serikali ya leo hii. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hii zao la kahawa kwa kweli itilie nguvu, sababu linaleta fedha za kigeni. Kwa mfano kama mimi hapa ni kiongozi wa kikundi, huwa tunalipwa dola. Dola zetu huwa zinaingia, kwa mfano zinaingia kwenye akaunti. Ndio maana nasisitizia hata vijana kusema afadhali walime. Hakuna kitu Mbozi hii ambacho kinaleta fedha nyingi zaidi ya kahawa. Hata ukiangalia halmashauri yetu, halmashauri ya Mbozi, ukiangalia yani pato kubwa wanapata kwenye zao la kahawa. Kwa kweli nilikuwa natoa changamoto kwa vijana wote wa Tanzania, kama wananisikiliza, nilikuwa naomba wafanye jitihada yoyote ile waanze kupanda zao la kahawa.
Ndugu mtazamaji, zifuatazo ni baadhi ya gharama za kilimo cha kahawa. Gharama hizi zinategemea eneo na vitu vingine kama maandalizi ya shamba, dawa, mbolea na matunzo ya shamba.
Naamini umefaidika na kupata ujuzi kuhusu kilimo bora cha kahawa. Mpaka kufikia hapa, mimi sina la ziada. Kwa niaba ya mtayarishaji wa kipindi hiki cha Kilimo Biashara, ndugu Eric John, mimi ni msimulizi wako Hamisi Mbega. Tukutane tena wiki ijayo katika Kilimo Biashara. Natumai umenufaika sana na umejifunza kupitia kipindi bora cha Kilimo Biashara.